Uhali gani mtazamaji wa Udambwi Media, karibu tena katika chaneli yako pendwa, na leo tunaangazia historia fupi ya Kombe la Kimataifa ya Afrika. Nikukumbushe kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ili kwa haya na mengine mengi uendelee kuyapata kutoka hapa hapa Udambwi Media. Kombe la Mataifa ya Afrika ni shindano kuu la soka la kimataifa katika bara la Afrika. Shindano hili husimamiwa na Confederation of African Football, yani CAF, na lilichezwa kwa mara ya kwanza mwaka 1957. Tangu mwaka 1968, shindano hili hufanyika baada ya miaka miwili. Katika mwaka 1957 kulikuwa na mataifa matatu yaliyoshiriki katika shindano hili ambayo ni Misri, Sudani na Ethiopia. Afrika ya Kusini walikuwa washiriki katika shindano hili, lakini walizuiwa kutokana na sera za ubaguzi nchini humo. Tangu wakati huo mchuano huu umeenea na kusababisha michuano ya kufuzu. Idadi ya walioshiriki katika fainali ya shindano hili ilifikia 16 katika mwaka wa 1998. Timu 16 zilikuwa zikishiriki katika shindano hili mwaka wa 1996, lakini Nigeria walijitoa na kubakia timu 15 tu. Tangu wakati huo imebaki kuwa timu 61 ndizo zinashiriki katika shindano hili. Timu hizo hugawanywa katika vikundi ambavyo kila kikundi kina timu 4, ambapo timu mbili bora katika kila kikundi ndizo zinafaulu katika hatua ya pili. Misri ndiyo taifa lililofanikiwa zaidi katika historia ya kombe hili kwa kuwa na rekodi ya kushinda kombe hili mara 6. Ghana na Cameroon wameweza kunyakua ubingwa mara 4. Nyara tatu tofauti zimetunzwa katika historia ya shindano hili. Ghana na Kameruni wameshinda matoleo mawili ya kwanza baada ya kila timu kushinda shindano hili mara 3 mfululizo. Na nyara iliyo sasa ilitunzwa mara ya kwanza mwaka wa 2002. Endelea kufuatilia Udambwi Media kwa kupata haya na mengine mengi. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii. Asante.